Assalamu alaikum watoto wetu wazuri, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam na leo nataka niwasimulie hadithi nzuri sana. Hapo zamani za kale paliondokea baba na watoto wake watano. Baba huyo alikuwa na shamba kubwa lenye kila kitu ndani yake, yaani alikuwa tajiri. Shamba lile lake lilikuwa na kila aina ya matunda, kila aina ya mimea. Shamba lake yani lilikuwa kila kitu lenye unajua utapata kwenye shamba lilikuwepo ndani ya lile shamba. Watoto wake wote walikuwa watoto wa kivulana, ila baba huyu alikuwa baba mwenye shukrani na mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile mwenye huruma. Yeye kila baada ya akipata mavuno, basi nusu ya yale mavuno angegawanya kwa maskini, nusu yake ndo angetumia kama kuuza nyumbani, matumizi na mengineyo. Aliendelea kufanya matendo haya kila angepata mavuno. Sasa mpaka wale watoto wake wakazoea venye baba yao anafanya. Baba yao akipata mavuno, nusu yake kwa maskini, watu wenye wanahitaji sana, na nusu yake ndo wangetumia wao. Sasa baada ya hao watoto kukua, wakaanza kusema huyu baba naye mbona haya mavuno nusu yote atayapeana sadaka? Sisi si tukiuza hii nusu yenye hawa baba anapeana sadaka, sisi tutakuwa matajiri sana. Angalia tukienda tukiuza na yatauzika, mbona tusiuze? Wakaanza kuingiwa na ile roho ya kwa nini sasa yani washaanza kuwa mafisi wao na tamaa nyingi, wanataka vitu vyote visiende kwa maskini. Lakini yule baba akawakataza kusema, mimi nishazoea inshallah taala na nitazidi kuendelea kufanya hivi, nisaidie maskini, hii nusu inatutosha, kwani tangu nimeanza kuwa na hili shamba hatujawahi lala njaa, alhamdulillah. Hii nusu ndo mmeenda shule, alhamdulillah, mnachokitaka mwakipata. Halafu mbona nitake zaidi na zaidi na zaidi na bado hii nusu inasaidia wengine? Wale watoto walikuwa bado wana roho ya kwa nini, lakini wakaamua tu kwa vile ni baba yao wamfuate. Masiku yakapita, yule mzee akadhoofika, mwisho wa siku akafa. Alivyofariki, hawa watoto sasa wakaanza kuwa na kiburi, wakaanza kusema, baba ashakufa, sasa hivi tukivuna hatupeani hata kidogo, yote tutaenda kuuza na tutakuwa matajiri. Wakaanza sasa kushindana shindana, tukiuza tutakuwa matajiri. Mwingine akauliza, jamani, sasa na ahadi ya baba, ye baba ashazoea kila tukivuna nusu ya mavuno yaenda kusaidia watu, tutafanyaje? Yule mwingine akasema, tukiwa na pesa hata hatutokumbuka mambo hayo. Sema ni ukweli. Sasa katika wale wote watoto, mmoja peke yake ndo alikataa, akasema hapana, mi siwezi. Wakaanza kumshawishi shawishi, ikawa hana sei, maana ni yeye peke yake ndo yuko against hao wengine, ikabidi afuate wenzake. Haya, ikafika wakati wa mavuno, akasema sasa njama ni moja, kwa sababu hawa maskini washazoea kila baada ya tukivuna wanakuja wanachukua. Sasa hivi hatuvuni mchana, twavuna usiku. Kwa hivyo tufanye bidii, kila mtu afanye bidii hapa, chukue kama ni jembe nini nini, tuende shambani usiku tuvune, asubuhi iwe hakuna kitu. Ndo hadi hao maskini wakija, si tuko wapi? Tuelekea sokoni kutafuta pesa. Basi kafika usiku wenyewe, kila mtu akabeba shoka lake, mwenye kubeba panga, mwenye kubeba nini, wakaekea shambani. Walipofika shambani kuangalia hivi, wakaona shamba lao limechomeka, kila kitu kimekuwa jivu. Wakasema, hili ni shamba letu kweli? Si asubuhi tu lilikuwa sawa, mchana tu lilikuwa sawa, sasa hivi tumekuja kuvuna? Hapana, labda tumekuja mahali sipo. Lakini wakiangalia wana, njia ni hiyo hiyo, ukuta ni huo huo, ni hili shamba letu. Basi wakaanza, kila mtu akaanza kumlaumu mwenzake, angalia angalia idea yako venye umesema tusiwape wenzetu, tusiwalishe maskini huu mwaka, na baba mwenyewe ashazoea. Na ni ukweli baba alituambia hatujawahi kulala njaa, hii mavuno nusu inatutosheleza si wote. Wakaanza kila mtu kurushiana lawama. Akasema, ni kweli tumekosea, turudi kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli tumekosea, tumekuwa na kiburi, hatujakuwa na utu, tumetaka kwenda, tumeweka pesa mbele kuliko kusaidia watu. Kwa hivyo inshallah, kuanzia na leo sisi hatutofikiria tena pesa na wala hatutokuwa na tamaa, kwa sababu Waswahili wanasema nini? Tamaa mbele, mauti nyuma. Kama hao waliweka tamaa mbele, angalia sasa hivi hawana mazao, hawana chochote, hawajasaidia maskini, na huu mwaka hawajui wataishije, maana hawana mazao, hawajauza kitu. Na vile vile venye walikuwa wamesema tu watakuwa matajiri, zilikuwa ndoto tupu, maana mazao yote yamechomeka. Kwa hivyo watoto wetu wazuri, hadithi yetu inatufunza nini? Inatufunza kwamba tusiwe na unyama, tusifikirie wenzetu vibaya, tuwe na utu, tusiwe na tamaa. Tamaa ni mbaya, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia mambo yetu yote yaendelee vizuri, tukiweka hivi vitu vyote nyuma na tuwe na utu, tukiweka utu mbele na kufikiria wenzetu, kusaidia wenzetu, mambo yataendelea vizuri na majumba yetu yatazidi kunawiri. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Tupatane tena kwenye kipindi kifuatacho. Maasalam.